Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si mwingine hapa anayeongea ni mwana Mungu Ebenezer Emmanuel, na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina la Yesu Kristo. Ni ujumbe ambao unahitaji kuweza kuwasilisha au kuufikisha. Niliweza kumwona Bwana Yesu wakati anaishi hapa duniani, maisha ambayo aliyoishi, namna vile ambavyo alivyokuwa, ilikuwaje. Sasa tufuatane pamoja ili tuweze kuelewa zaidi yaliyoko ndani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa kuwa umenipa nafasi ya kuweza Bwana kuleta ujumbe ili Bwana ukapate hata kuwafaidia wengine kadiri Mungu vile ambavyo unavyohitaji au vile Mungu unavyokusudia. Nafunga malango ya giza hayana mamlaka katika ujumbe huu. Asante Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Ujumbe huu ilikuwa ni juzi wakati naonyeshwa ujumbe huu. Ni sikuweza kuutoa haraka kwa sababu nilikuwa bado nazidi kutafakari na kuzidi kuwaza zaidi juu ya kile nilichokiona. Nilikuwa nimefanya maombi majira ya saa 6. Nilipofanya maombi nilipata tu wazo ndani yangu kwamba nipumzike, Mungu kuna ujumbe atakaosema na mimi. Sasa katika ile tukupumzika nikajikuta niko mazingira ya kijijini, yaani ni eneo ambalo lilikuwa ni kama porini, maeneo ambapo hapakuwa hata na kwamba kuna makazi ya watu, yaani ni eneo tu ambalo niliona lile eneo tu pekee lilikuwa ni eneo ambalo ni la porini. Nikaona kuna mti mkubwa sana, ule mti ulikuwepo pale. Katika ule mti juu yake niliona jua, jua lilikuwa jua kali sana, lilikuwa linawaka mwanga mkali sana. Alafu nikaona kuna mwanaume alikuwa yuko juu katika ule mti kule juu kabisa karibu na lile jua. Sasa nikawa nawaza, huyu ni mwanaume gani ambaye ana uwezo wa kuwa juu ya mti kule ambako mtu mwingine kwa haraka haraka kikawaida hawezi kuwa hivyo. Sasa nikawa sasa naona ni Bwana Yesu. Sasa nikawa naangalia namtizamia ashuke sasa aje hapo nilipo mimi ili niweze kumuona vizuri. Sasa sikujua kwamba alishuka katika mazingira gani. Akawa sasa kanikaribia pale nilipo. Sasa aliponikaribia nikawa sasa naona ni namna ambavyo akiwa duniani hali aliyokuwa nayo, ni maisha aliyokuwa anaishi, mazingira aliyokuwepo. Sasa wakati namwangalia usoni nilijawa huzuni sana katika yale mazingira, nikawa nalia sana kwa sababu alionekana ni mtu aliyepigwa na maisha, yaani kama vile mtu aliyepigwa na maisha, mtu asiye na thamani yoyote. Sasa wakati namwangalia nilimuona si kama wale wazungu weupe, hapana. Yaani ana namna fulani ni wa kawaida, si kama wale wazungu weupe sana kabisa, weupe pe, hapana. Ni namna fulani kama vile yani naweza nikasema labda nashindwa nilinganishe vipi? Nashindwa yani ile sura yake jinsi ilivyokuwa nilinganisheje kama watu wa Ethiopia hivi. Alikuwa na ndevu, ndevu zake zilikuwa ni ndevu tu nyeusi na nywele zake zilikuwa ni nywele nyeusi, lakini alikuwa yupo kiasili, yani si kwamba labda akasheviwa sheviwa, yani namuona alikuwa yupo kiasili na uso wake ulikuwa tu ni wa kawaida, yani ukimwangalia unaona ni mtu tu wa kawaida, lakini ni watu weupe, lakini weupe wake sio kama wale wa wazungu kabisa weupe, hapana. Sasa wakati namwangalia vizuri kwa makini usoni, nilijikuta nalia sana kwa sababu hata mavazi yake alikuwa sawa kavaa kanzu, lakini ile kanzu yake si kama hizi kanzu ambazo unaziona watu wanavaa siku hizi. Ilikuwa ni kanzu kama vile za watu wa kizamani zamani, yani kama za kizamani, yani sio za, yani si kama za wakati huu tulionao kwa sasa. Sasa wakati namwangalia ile mazingira, namuona kama vile ni mtu ambaye yani kapigwa na maisha hivi. Ndio likawa nalia mno kwa uchungu, nikalia sana. Sasa katika ile ile maono nikawa nasema kwamba Yesu ni wakati tunaposoma alipigwa misumari. Manake huyu kama ni Yesu atakuwa na kovu katika mikono. Nikamwangalia kwenye mkono wake wa kulia, niliweza tu kuangalia mkono mmoja. Alikuwa na kovu, ni kama vile mtu aliyetobolewa na kitu fulani, lile kovu niliweza kuliona. Sasa wakati ule bado namwangalia niko pale, Nikaenda sehemu ambapo kulikuwa na eneo la nyasi, nikaanza sasa kulia na kuomba, nikasema, Bwana Yesu, naomba siku ukirudi usiniache, siku ukija kunyakua watu wako usiniache, usiniache. Wakati naongea vile nalia, akanikumbatia. Yaani kama vile ambavyo ulikuwa unaona mtoto mdogo anavyoweza kuwa analia kwa sauti kubwa sana kwa kilio kile cha kuugua, alafu mfano labda ni mzazi ukaenda ukamchukua ukamkumbatia. Kwa hiyo na mimi nikawa nimekumbatiwa kwa namna hiyo, yaani akawa kama ananituliza. Sasa nikawa namwangalia kwa makini na ile image yake, yani mpaka sasa ninavyoongea ni bado naiona ile image yake jinsi ilivyokuwa, ile image yake. Sasa wakati ule alipotoka kunikumbatia hapo, kuna watu sasa walikuwepo pale, yani kama vile watu ambao wako pamoja naye hapa, ni mazingira ambayo kama vile ni wafuasi wake wamemngojea pale. Eneo la nyasi, ni eneo la polini lile, ulikuwa ni eneo la msituni. Ndio nikawa nakumbuka mara nyingi Yesu alikuwa anapenda sana kwenda msituni, anaenda kuomba huko. Alikuwa ni mtu anayependa sana kujitenga, anaenda maeneo mengine ambayo hata hapana movement nyingi za watu. Kwa hiyo katika yale maeneo ya polini kulikuwa na watu ambao baadhi waliokaa pale kama wamemzunguka hivi. Lakini wale watu nilivyowaona walikuwa ni kama watumishi, lakini wao hata nguo zao walikuwa wanaonekana kidogo wana hadhi kuliko yeye. Yaani yeye alikuwa anaonekana ni duni sana, lakini wale wengine ambao walikuwa pale walikuwa wanaonekana kidogo kama vile wana uwezo fulani. Sasa wakati namwangalia, kile nikimwangalia tu naanza kulia, yani najawa uchungu ndani, nikiwa najawa huzuni ndani yangu, yani naumia na nalia ninavyomuona. Kumbe yeye wakati yuko duniani, kumbe ndiye alikuwaga hivi. Na ndio maana hata maandiko yakasema katika ile Isaya kwamba Yesu watu waliomuona yeye hana uzuri wala umbo, wala waliomuona hawakumtamani, alidharauliwa. Ni kweli, yani ukimwangalia ni mtu tu anayeonekana ni wa kawaida. Ndio maana hata wakati mwingine alikuwa akisema yeye ni Mungu, wanachukua mawe wanampiga. Kwa nini? Wanamuona ana ukawaida, kwa sababu aliamua kuvaa mwili kama sisi, kama ile katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 8 kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu alijinyenyekeza akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kama vile ni mtu wa kudharauliwa hivi. Ndio maana hata katika ile mazingira namuona, nilikuwa namuona yani ni mtu tu wa kawaida. Sasa katika ile mazingira kuna mtu alitokea pale, ilikuwa ni kama mnada fulani. Ule mnada alikuja huyo mtu akaja kuuza ng'ombe. Huyo mtu alipofika pale ile mazingira anakuja kuuza ng'ombe, aliuza ng'ombe aliyekonda, akapokea hela ya ng'ombe aliyenenepa. Yani kauza kitu dhaifu, alafu kapokea hela ya kitu ambacho sio dhaifu. Sasa katika ile mazingira Yesu akawa akasogea akasema kwamba mimi nilipomwangalia yule mtu aliyekuja kuuza ng'ombe, nilipomwangalia hivi yani alinitia mashaka, akanitia hofu, nikaa kama nimeogopa afu nikalia. Sasa Yesu akasema kwamba mnajua kwa nini huyu amelia alipomwangalia yule mtu? Akasema amelia kwa sababu yule ni dhalimu. Akasema haya, niangalie mimi. Mimi nikamwangalia sasa kwa wakati huo huyo Yesu sasa. Nilipomwangalia usoni muda huo sikulia. Akasema ameniangalia mimi hajalia kwa sababu mimi ni mwana kondoo. Aliposema mimi ni mwana kondoo, sasa akawa anamwambia yule mtu kwamba wewe umeuza ng'ombe dhaifu, lakini umechukua hela ya ng'ombe aliyenona. Wakati ule anauza yule ng'ombe, si kwamba Yesu alikuwa mazingira yale hakuwepo, lakini alijua tukio lililokuwa linaendelea. Ndio maana katika ile mazingira nikawa naanza kuwaza kwamba yani huyu ana uwezo wa namna gani? Yani hajaona kilichokuwa kinaendelea, lakini yeye amekitambua. Wakati anauza ile ng'ombe hakuona, lakini amejua kwamba huyu kauza ng'ombe aliyekonda, lakini amechukua ile ya ng'ombe aliyenenepa. Nikatambua ni Mungu mwenye uwezo wa kujua hata kitu ambacho mtu mwingine hata kama amekifanya yeye hajakuona kwa mazingira hayo, hakuwepo kwa mazingira yale, ila alikuona. Ndio nikawa naona ana uwezo tofauti na wanadamu jinsi walivyo. Sasa akasema hivi, wewe umeuza ng'ombe aliyekonda, umechukua ile ya ng'ombe mnene. Akasema nendeni mkamlete yule ng'ombe, yuko maeneo yale pale, kamlete. Ikiwa ndivyo alivyo amekonda, utaona nitakachokufanya. Sasa ndio sasa katika kuzidi kuulizia zaidi hii mambo ya ng'ombe yana maana gani, ndio nikafafanuliwa sasa. Nilijaribu pia, maana niliingia kwenye maombi nikawa nauliza habari za yule ng'ombe, maana ilikuwa ni kama fumbo. Kuna mtu wa Mungu pia mmoja ambaye nikajaribu kumshirikisha jambo hili, ndio nikapata ufafanuzi zaidi. Maana mara nyingi Mungu anasema kupitia watu, ndio maana huwa Mungu anapokuwa anatuonyesha vitu, kuna wakati huwa anatamani tushare na watu wengine, ili na wale ambao unaona kabisa wana roho wa Mungu kuna kitu atakusemesha. Kwa hiyo nikapata ufafanuzi hii hapa kwamba ng'ombe ameuza ng'ombe aliyekonda, lakini kapokea hela ya ng'ombe mnene.
Mwanadamu yeye ni mtu aliyekuwa katika kwa Ibilisi, lakini Yesu akamwaga damu yake ya thamani. Ile damu ya thamani akaimwaga kwa watu ambao ni watu dhaifu. Kwa hiyo shetani alipewa kitu cha thamani kubwa sana kuliko ule utu wa mwanadamu. Maana utu wa mwanadamu huwezi kulinganisha na Mungu. Mungu ni mkubwa kuliko mwanadamu, lakini aliamua kumwaga damu yake ili wanadamu wakombolewe. Kwa ile damu ni kama vile shetani alipewa kitu cha thamani kubwa sana kuliko ule utu wa mwanadamu. Ndio maana akasema yule pale nilipomwangalia nikalia, nimelia kwa sababu yule ni dhalimu. Maana yake yule alikuwa ni shetani. Yule mtu aliyekuja kuuza kama ng'ombe, yule ambaye alikuwa kakonda, yule ni kama shetani. Yesu akajisema mimi ni mwana kondoo. Nilipomwangalia Yesu, Yesu kulia kwa wakati huo, kwa kuwa yeye ndiye mwana kondoo. Maana yake hiyo ni namna alikuwa anaelezea kwamba yule alikuwa ni shetani, na ile ng'ombe iliyokuwa ina thamani ni damu yake ile ya thamani akapewa yeye, wakati ameachia wanadamu ambao wanadamu hawa wao walikuwa ni waovu, ni wenye dhambi ambao huwezi kuwalinganisha na Mungu. Sasa katika mazingira hayo, baada ya kuwa nimeamka, ilikuwa nimeshangaa nikaamka saa 9 ya alasiri. Sasa nikawa nawaza labda nitakuwa nimejaa machozi, kwa sababu katika ile mazingira ya yale maono nililia mno. Nilikuwa na kilio cha kuugua yani. Sasa nilipoamka nikachukua kioo nikajiangalia. Nikaona mbona sina machozi hapa? Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kabisa mpaka ulimwengu huu wa mwili nilikuwa natoa machozi. Kwa hiyo nikaona huu ujumbe, maana nimepata nafasi au neema ya kuweza kuona kwamba wakati uko duniani alikuwa anaishi maisha ya duni sana. Kwa hiyo nilipenda kuona, nilifurahi sana kuona kitu cha namna hiyo, na ndio maana hata watumishi wengi wa Mungu wengi wasipende maisha ya juu. Yesu alikuwa na maisha ya chini mno. Akasema alidharaulika sana, akafanyika maskini tuwe matajiri. Lakini leo hii nashangaa watu wengi wa Mungu wanakimbilia ukubwa, wanakimbilia kuwa na mavyeo makubwa, lakini ukiangalia kazi ya Mungu ni zero, haionekani. Yesu aliishi maisha duni, lakini kazi yake mliona jinsi alivyoifanya. Kazi yake pale Kalvari haikuwa ndogo, ilikuwa ni kazi kubwa sana ambayo iliweza kutikisa kuzimu, iliweza kupindua ulimwengu, iliweza kuokoa dunia nzima na udhaifu wake katika mwili aliokuwa nao. Maana ukishavaa mwili lazima unabeba ule udhaifu wa kibinadamu. Ndio maana mazingira mengine alikuwa akiokotewa mawe anakimbia, kwa kuwa alikuwa amevaa ule ubinadamu. Kwa hiyo hata kama ni watumishi wa Mungu, lazima tuweze kuangalia kwamba tunakaa katika mazingira gani. Pamoja na hali ulionayo, lazima ufanye kile ambacho Mungu anakihitaji. Basi kwa huu ujumbe naamini kwamba nimeweza kushare sasa na wengine ili muweze kuelewa kwamba nilipata nafasi ya kuonyesha kwamba wakati Bwana yuko duniani alikuwa mazingira haya, tena alikuwa msituni, polini kabisa, nimeona polini kabisa. Ndio maana kanasema kwamba ndege na mbweha wana pango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujieleza kichwa chake. Alipitia maisha ya dhiki sana. Roho Mtakatifu anakushukuru Bwana kwa ujumbe huu. Na ufunika kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, nikifunga malango yote ya giza hayana mamlaka, na kusihi Bwana yote atakayesikia ukaombe kumfungua ufahamu. Roho Mtakatifu ukampe kujifunza kitu katika ujumbe huu. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.